Chura hiyo isababishi kwamba sijavua, nimevua, ila nimevua chura. Kuna wakati utarusha ndoano, utatoa dagaa mmoja. Kuna wakati utarusha, utatoa kambale. Kuna wakati utarusha, utatoa kitoga, utatoa sato, utatoa papa. Ndoano yako unaitengeneza kwenye ulimwengu wa roho. Utakapoirusha, ulete papa kwa jina la Yesu, ulete papa kwa jina la Yesu. Sema napokea. Amen, amen. Ili uvue lazima kwanza ujaribu. Hebu sema ujaribu. Ujaribu maana yake huwezi kujiita mvuvi umekaa kanisani. Haleluya. Mimi ni mvuvi ila uko wapi? Uko ng'ambo kivukoni. Mimi ni mvuvi bwana. Umepiga suti lakini hujui kuvua. Mvuvi maana yake unapanda boti unaenda. Likipinduka unaogelea. Kwa hiyo utajua bwana leo nimepinduka lakini nilikuwa sijui kuogelea ila nimeogelea nimetoka. Hata kama nimekunywa maji lakini angalau nimetoka. Amen, amen. Kwa hiyo hata kama hujui maana yake ukitukana utashikwa na hasira. Ukishikwa na zile hasira zitakusababisha uzidi kuomba. Mimi niliwahi kufukuzwa na mbwa, sembuse wewe. Niliwahi kutolewa mnduki na mbwa. Nikasema siendi tena. Ile baadaye nikasukuma, nenda bwana. Kwenda hospitalini nikakutana na aliyenifukuza ameugua na umwa. Amen. Nilipomwekea mikono pacha, kesho yake amekuwa mzima, kalipa na hela. Nikasema haleluya. Amen. Kwa kuna wakati unapokuwa na nguvu ya Mungu, hebu sema nguvu ya Mungu itakusukuma kufanya vitu ambavyo si vya kawaida. Amen, amen. Ninamwomba Mungu jioni ya leo ile nguvu yake iwe ndani yako kwa jina la Yesu. Nasema tena, naomba Mungu jioni ya leo ile nguvu yake iwe juu yako katika jina la Yesu. Amen, amen. Kwenye kizazi tulichokuwa nacho ndio kizazi ambacho tunahitaji nguvu za Mungu zaidi kuliko vizazi vingine vilivyotupita. Kwa sababu sasa hivi kumeinuka kila aina ya vimbwanga vimbwanga. Yaani wengine wanaamua kutengeneza vitu fulani wa kuaminishe kwamba nguvu ya Mungu inapatikana kwenye maji. Uko ukiwa na haya maji ukiyapiga tumeshapona. Ndugu yangu, nguvu ya Mungu haipatikani ndani ya maji. Usiseme amen kama umenuna. Mtu gani? Mimi ndio nyumbani kaya mwage. Hey, haleluya. Nguvu ya Mungu haiko ndani ya mafuta. Amen. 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 Mchungaji, mafuta ya upako yameombewa. Alafu nguvu za Mungu hazimo humo. Mungu hawezi kupitia akaachilia nguvu zake. Hakuambia wanafunzi nisubirini hapa na mapipa alafu nguvu itapitia. Aliambia nguvu zangu akiisha kuachilia juu yenu huyo Roho mtapokea nguvu. Aha, kumbe nguvu ya Mungu haiko kwenye vitu. Nguvu ya Mungu inakuwa ndani yako wewe. Hey! Unanielewa eh? Yaani wewe mwenyewe unayo nguvu ya Mungu. Yaani ndani yako imo, hebu sema imo. Sema tena imo. Amen, amen. Amen, amen. Jambo jepesi ni kwamba tangu lini Mungu akauza nguvu zake? Jiulize tu, Mungu hajawahi kuuza nguvu. Ametupa bure, toeni bure. Mungu hajawahi kuuza maombi. Kwamba nikilipa 50,000 nikiombea na nimepona. Yaani umetapeliwa. Amen, amen. Kwamba nikienda kanisani kuna sehemu ya watu 10,000 10,000, wengine 5,000 5,000, wengine 1,000 1,000, wengine jero jero. Wote wako. Yaani ukienda kanisani ukiona mtu amekaa juu, unajua huyo ndio wa 5,000 5,000. Kwa hiyo mchungaji anajua wajua kule jero jero. Kwa hiyo akiwa naomba anajua wa huku wa milioni milioni atapiga fire mpaka maiki ijae mate. Kama jina la Yesu, pokea. Yaani huku watapokeleshwa ndugu yangu. Ukija kufika kwako nasikia tu nendeni na amani, haleluya. Unajua nende na amani.
Hata Baba yetu aliye mbinguni husalimu. Hata salamu pia hawakupigii. Ujue 5,000. Nguvu ya Mungu haipo humo. Amen, amen. Watu wengi sasa wanawaza kwa sababu hawajui, wanajua nguvu ya Mungu ili nipokee uponyaji ni lazima niwe na kachupa ka mafuta. No. Ili nipokee uponyaji eti ni lazima niwe na kamshumaa, eti kaitwa kamshumaa kama mahusiano, kakudumisha mahusiano. Eti usiku ukiwa unalala mmeo, eti ukikata kale kamshumaa katoka na waka na rangi yake pale fulani hivi, eti ndio mahusiano yanaimarika. We! Hey. Subiri, kuna wengine wana mishumaa makubwa lakini ndoa hawana. Majeshi, majeshi. Hebu sema nguvu ya Mungu inakaa ndani. Ndugu zangu, hatimaye mzidi kuwa hodari. Ndio maana Yesu akatahadharisha tuzidi kuwa hodari, tutadanganywa. Na wengi mmedanganywa. Amen. Amen. Kwamba kuna kisima cha maji yenye upenyo. Kwa hiyo ukipita hapo kwenye upenyo, hicho kisima ametengeneza kama alitengeneza yeye. Kwani kilishuka hicho? Kakitengeneza tu, hata mimi naweza kutengeneza swimming pool. Na chimba hapa mbele, naweka tu na marembo fulani ya kutishatisha fulani, marangi rangi, ndio ukipita hapa ni kisima cha kupita mautini, unaingia uzimani. Ili upite hapo unaona mbele na sadaka yako kabisa shilingi 50,000. Haleluya. Hapo unafanya kwa hiyo mtu anapita kabisa kwenye kisima cha maji hapo, ukipita hapo unazama chini chubwi. Kwa hiyo ukipita hivi maana yake eti umefanikiwa. Huu ni mtupu. Amen, amen. Ninasema haya kwa sababu ni uongo. Kwa nini? Maombi ya kuingia kwenye uwepo wa Mungu hauhitaji vitu vingine, ila unahitaji kanuni. Kanuni ya kwanza, ingieni malangoni kwa kushukuru. Bure. Sasa vya bure hamtaki, mnataka vyenye hela, ndio maana mnaliwa. Amen, amen. Amen, amen. Mnapigwa kwamba ili uombewe toa 150,000. Hamna maombi ya hela. Haleluya. Nini maana yake? Mungu anasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa ni mashahidi wangu. Yaani ile nguvu ikiingia ndani yako, unaweza kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Unaweza ukamwamuru aliye mgonjwa akapona pasipo kutumia mambo mengine yote. Amen. Ninaomba Mungu upokee hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Sema napokea kwa jina la Yesu. Sema napokea kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Majeshi, majeshi. Hapo kuna mtu amekasirika. Yaani amekasirika kweli kweli. Amekasirika kweli kweli. Amen, amen. Ninaomba tu utanisamehe kwa sababu mimi nafundisha. Amen. Nafundisha ili maisha yako yawe salama, ili kupitia wewe wengine waokolewe, kupitia wewe wengine wafunguliwe, kupitia wewe wengine wapenye. Amen, amen. Unapokuwa unaomba uko salama sana. Unapokuwa unazijua hizi kanuni unakuwa uko salama sana, kwamba aha, kumbe usalama wangu mimi ni kuanza kuingia malangoni kwa kushukuru, nyuani kwa kusifu. Nyuani kuna Kalvari, ninaingia Kalvari. Kalvari kulikuwa kuna matukio fulani fulani. Tunaambiwa kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 kwamba neno la msalaba kwao wasioamini ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu za Mungu. Aha, kumbe Kalvari palikuwa na nguvu ya Mungu. Kalvari palikuwa na matukio ya msalaba. Tukio la kwanza, jua likapoteza nuru yake. Unaanza ukianza maombi ya namna hiyo, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Amen, amen. Hebu tuangalie ushahidi unaopatikana kwa nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo. Tuone ushahidi. Ushahidi ambao unapatikana kwa nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Ndugu zangu, narudia tena.
Kuomba. Nachokufundisha hiki ni cha kwako. Amen. Hiki ni cha kwako. Hebu sema ni cha kwangu. Rudia tena, sema ni cha kwangu. Cha kwako cha milele. Yaani ukitaka kikuletee matokeo, nenda kakifanyie kazi nyumbani. Hiki sio cha kakifanyie kazi. Unataka kitu fulani, nenda kakifanyie kazi haya ninayokuambia. Nakupa muda mchache, maisha yako yatabadilika kwa jina la Yesu. Hautatumia perfume ya upako, hautatumia hereni za upako, wala lipstiki ya upako, wala nguo za upako, bali neno lenyewe litaleta upako. Ndugu yangu, upako unapatikana kwa kufanya kazi ya baba yako. Fanya kazi ya baba, umepokea upako kwa jina la Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Sasa nikuonyeshe ushahidi unaopatikana kwa nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo. Muda wangu umenikimbia, lakini anyway Mungu atanisaidia. Amen, amen. Ushahidi unaopatikana kwenye nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo. Tuone matukio ya Yesu Kristo msalabani pale alipokuwa Kalvari. Tuone matukio alipokuwa pale Kalvari, kuna matukio gani ambayo yalitokea ambayo ni ya muhimu mimi na wewe tuyajue, ili tunapokuwa tupo Kalvari tunajua kwamba nikiwa Kalvari kuna matukio ambayo yalitokea, hivyo niombe maombi ya namna gani kulingana na haya matukio ili maisha yangu yabadilike kabisa. Kitabu kile cha Mathayo, kitabu cha Mathayo ile sura ya 27 kuanzia ule mstari wa 45 mpaka ule mstari wa 54. Kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 45 mpaka ule mstari wa 54. Amen, amen. Matukio ambayo yalipatikana pale msalabani, pale Kalvari. Biblia inasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9, na kama saa 9, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Maana mmoja wao anaenda mbio akatwaa sifongo akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Hebu sema akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, na nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakaisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Amen, amen. Tunaona Yesu yuko msalabani, anapelekwa msalabani Kalvari, amesulubiwa, ndani yake anasikia kiu, baadaye anapelekewa siki, baadaye anaitoa roho yake, baadaye nchi inatetemeka, baadaye makaburi yanafunguka, baadaye miamba inapasuka, na matukio mengi ambayo yalikuwa yametokea pale. Yalitokea wapi ya matetemeko? Yalitokea wapi mambo yote? Yalitokea pale Kalvari. Kumbe unapokuwa upo Kalvari, Kalvari ni sehemu yenye matukio. Hebu sema Kalvari ni sehemu yenye matukio. Kwa hiyo unapokuwa umo nyumbani mwa Bwana, Kalvari. Maana yake unajua kwamba aha, nikiwa nipo Kalvari hapa pana matukio ambayo yalitokea pale Kalvari, na kulikuwa na matukio kama 7 yaliyokuwa yametokea yakiwa Kalvari, na kila tukio lilikuwa na maana yake. Tukio jingine, Yesu akamwambia Baba uwasamehe hawa. Tukio jingine, nchi ikatikisika. Tukio jingine, miamba ikapasuka. Unapokuwa Kalvari, unapokuwa unaomba, una uwezo wa kusababisha nchi ya adui yako ikaanza kutikisika. Unaweza ukaamuru kilichozikwa kikaanza kutoka, miili mingi ya utakatifu ikatoka. Na mimi naagiza katika jina la Yesu, unapokuwa umeingia kwenye maombi ya uwepo wa Mungu, unapokuwa umefika Kalvari, kilichokufa cha maisha yako kitoke makaburini kwa jina la Yesu. Iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni ndoa, iwe ni watoto, ninawaagiza watoke kwa nguvu ya Kalvari kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Kalvari panaweza kufufua. Maanake Kalvari pana uweza wa kufufua biashara iliyokufa, kufufua mahusiano yaliyokufa, kufufua ndoa iliyokufa, kurudisha watoto waliokwenda mbali, kuleta furaha kwenye familia, kuleta amani kwenye familia, kuleta ushindi kwenye biashara, kuleta ushindi kwenye masomo. Leo kwa nguvu ya Kalvari narejesha waliopotea kwenye maisha yako, narejesha biashara yako, narejesha masomo yako, narejesha pesa yako. Nasema pokea kwa jina la Yesu, pokea pesa yako. Sema napokea kwa damu ya Yesu. Amen. Hapo kwa Kalvari kuna matukio. Hebu sema matukio. Tukio la kwanza, Yesu alipokuwa Kalvari pale msalabani, jua lilipoteza nuru yake. Hebu sema jua lilipoteza nuru yake. Rudia tena, hebu sema jua lilipoteza nuru yake. Amen, amen. Kitabu kile cha Luka sura ya 23 mstari wa 44 mpaka wa 46. Nisaidie taa kidogo. Kitabu cha Luka sura ya 23 mstari wa 44 mpaka wa 46. Hapo ilipokuwapo yapata saa 7, kukawa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Jua likapungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akisema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Hebu sema jua likapoteza nuru yake. Rudia tena, hebu sema jua likapoteza nuru yake, likapoteza uwezo wake. Palikuwa ni mchana, ghafla pakawa ni giza. Palikuwa na nuru fulani ya biashara, ghafla ile nuru ya biashara ikayeyuka. Palikuwa na kanuru fulani, pana kaureni fulani ka afya, kale kaureni kakupona kameyeyuka. Kumbe unapokuwa Kalvari kuna uwezo wa Mungu kurudisha nuru yako tena kwa jina la Yesu. Unapokuwa Kalvari, ile nuru iliyofifia, jua lililofifia, matumaini yaliyopotea huwa yanapatikana Kalvari. Wewe unarejesha matumaini yako, matumaini ya biashara, matumaini ya kazi, matumaini ya ndoa. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Kuna mambo yako yalikuwa yanakwenda, unaona kabisa mbona mambo yalikuwa yanakwenda, ghafla giza likatokea. Ulikuwa umeitwa kwenye interview, ghafla umefika pale unashangaa tu, ghafla ile interview imekanseliwa. Umeshapita interview ya kwanza, umeshapita ya oral, umeshapita ya written, baada ya kwenda mtu kwa mtu wakoje wanakwambia tu ghafla, bwana mambo, kuna mambo fulani yametokea, hivyo tumeicancel. Maana yake yale matumaini yaliyokuwepo yamepotea, yale matumaini ya kuolewa, unaanza mahusiano vizuri. Kwa hiyo tumeanza vizuri, mchungaji ameniahidi anakuja kunitolea posa ili tuendelee na hatua nyingine, ila ghafla yule mwanaume nikimpigia simu ananiambia endelea na mambo yako, endelea na biashara zako. Mchungaji, kimetokea nini? Yale matumaini yamemeza, ile furaha imefunikwa. Kalvari ni mahali ambapo Yesu alirudisha matumaini tena juu ya nchi. Yesu alileta nuru tena juu ya nchi. Inaagiza yale matumaini yako, inaagiza ile nuru yako, ile biashara yako, ile kazi yako, ile ndoa yako, La Yesu. Ninaweka nuru kwenye masomo yako kwa jina la Yesu. Ninaweka nuru kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema tena amen. Unakuwa na matumaini fulani. Mchungaji, nina matumaini. Sasa ukiwa Kalvari, ukiwa Kalvari nakwambia aha, uko Kalvari matumaini yako yaliibiwa. Ila unapokuwa uko Kalvari anasema narudisha tena matumaini yako, narudisha nyota, narudisha kibali, narudisha kupendwa, narudisha mwanga. Na ninaagiza jioni ya leo katika jina la Yesu, ile njia yako iliyotiwa giza ipate nuru tena kwa jina la Yesu. Ile njia ya masomo ipate nuru tena kwa jina la Yesu. Ninaachilia promotion kwenye masomo yako, ninaachilia promotion kwenye masomo yako. Hey, Biblia inasema Mungu ataagiza watu na kabila za watu atazitoa kwa ajili ya maisha yako. Ninaagiza kaskazi itoe kwa ajili ya maisha yako, kusini isizuie, waganga wasizuie. Hebu sema njoo. Haleluya! Mungu anataka aweke nuru tena kwenye barabara yako. Inawezekana uko hapa huoni mbele, hujui matumaini yako, haujui safari yako ya kesho, haujui kesho itakuwaje, miaka ijayo itakuwaje. Umesoma ila haujui kama nitapata kazi. Umesoma ila hujui hatima yako. Leo naweka nuru tena kwa jina la Yesu. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, inaweka nuru macho yako, uanze kuona matumaini, uanze kuona njia, uanze kuona upenyo, uanze kuona afya, uanze kuona uzima, uanze kuona matumaini. Hebu sema naona kwa jina la Yesu, ninaona kwa jina la Yesu. Nguvu ya msalaba inaleta kuona fedha, nguvu ya msalaba inaleta njia, nguvu ya msalaba inaleta matumaini, nguvu ya msalaba inaleta fedha, nguvu ya msalaba inaleta nuru. Natumia nguvu ya msalaba, naweka nuru kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Useme amen. Sema amen. Sasa yuko msalabani akaanza, tumemaliza, tumemaliza, tumemkomesha. Kumbe kwa kusema tumemmaliza, yeye alikuwa analeta nuru duniani. Kwa kusema tumemmaliza, maanake lile giza lililokuwa limetanda lilikaa kwa muda tu, lilikaa kwa muda mchache tu, lilikaa kwa kipindi kichache tu. Sikiliza nikwambie, inawezekana umepita usiku umeendelea sana, majira yamekwenda sana, muda umekwenda sana, lakini asubuhi yako inakuja kwa jina la Yesu. Asubuhi yako inakuja kwa jina la Yesu. Utanawiri tena, utasimama tena, utachanua tena, biashara yako ichanue, mafanikio yako yaonekane. Nasema uanze kuonekana, duka lako lionekane, ndoa yako ionekane, mumeo aonekane. Hebu sema amina. Umelala vya kutosha, umelala vya kutosha, umekusema vya kutosha, umeteseka na ugonjwa vya kutosha, umelia vya kutosha, umeumia vya kutosha. Leo ninaweka matumaini ya kudumu kwenye moyo wako, ninaweka ushindi wa kudumu kwenye moyo wako. Nasema natumia nguvu ya Kalvari, natumia nguvu ya msalaba wa Yesu, naweka matumaini ya kudumu. Hebu sema napokea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Hebu sema kwa jina la Yesu. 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 Sema leo naweka nuru kwenye biashara, kwenye kazi, kwa damu ya Yesu. Hapo haujafika patakatifu, hapo uko Kalvari, hapo uko juani. Umeshashukuru, unaanza kusifu kazi ya msalaba. Unamwambia Kristo, hey, kama giza lilipoteza nuru, maisha yangu yalipoteza nuru, mimi nilikuwa sio mtu tena, lakini leo ninaanza kuona kanuru. Unapokuwa unaomba hivyo, maana yake kuna kanuru kanaanza kuchomoza kwa jina la Yesu. Sema tena amen, amen. Sema tena amen, amen. Yesu alikuwa na uwezo pale msalabani, ama alikuwa na uwezo wa kupigana ngumi, alikuwa na uwezo wa kukataa, alikuwa na uwezo wa kulia na kusema jamani mnanionea, alikuwa na uwezo wa kuita wanasheria ili wamtetee, alikuwa na uwezo wa kutuma majeshi ya malaika 12 ili wapiganie, lakini kwa sababu alikuwa na nia, alikuwa na uchungu wa wanadamu, Biblia inasema alikuwa ni mtii hata mauti ya msalaba. Kwa ule utii wake mimi nimesimama tena, kwa ule utii wake wewe umesimama tena, kwa ule utii wake leo una Una uwezo wa kuingia patakatifu pa patakatifu. Hey, hey, hebu sema amen. Majeshi, majeshi. Hapa huhitaji chupa ya mafuta wala maji wala sabuni wala perfume. Hapo unahitaji tu Mungu aweke nuru. Akiweka nuru, maisha yako yameshachanua kwa jina la Yesu. Hebu sema tena amen. Wakristo tumeshika chenye nguvu. Wakristo sisi tumeshika chenye nguvu, ila hatujui kama tumeshika chenye nguvu. Ila sisi, hebu sema sisi tumeshika chenye nguvu. Yaani wewe una chenye nguvu ndugu yangu. Amen, amen. Aliyetuma mashetani ndani yako alitumia gharama, alikwenda kutoa kafara. Ila sisi kwa sababu tuna nguvu, tunaambia mashetani toka kwa jina la Yesu, na mapepo yanatii. Kinachosababisha watoke ni kwa sababu ndani yako Mungu ameweka asili ya nguvu zake, ameziwekeza ndani yako, ila haujui kama una nguvu. Amen. Wewe haujui, wewe unajua tu mimi ni mtu wa kawaida tu. Wewe sio wa kawaida, wewe ni jasusi la mbinguni. Yaani umetoka mbinguni huko hapa, una mission maalum ya kufanya. Ndio maana nataka jioni ya leo niwainue wanawake na wanaume wasimame kwenye zamu zao, wamwambie shetani kaa pembeni, wachawi niachieni, waganga niachieni, mizimu niachieni, mapepo niachieni, wachawi niachie. Ukisema hilo neno kwenye familia yako, waganga wanapotea, kwenye familia uchawi unaondoka. Kwa maana hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Na uondoa uchawi kwenye familia yako, na uondoa uchawi kwa watoto wako na kwa mume wako. Hebu sema hama kwa jina la Yesu. Ukisema hivyo imekuwa umeshindwa na nini? Hapo uhitaji chupa ya maji wala vitama ya maji, uhitaji hiyo. Hebu sema ni neno. Rudia tena, sema ni neno. Na wewe nisikiliza mbali, jaribu hiyo. Hiyo nyingine achana nayo, jaribu hiyo. Amen, amen. Wewe uko nyumbani unanisikiliza, jaribu hiyo. Yaani umeondoa na magonjwa, jifungie usiku. Sema katika jina la Yesu, ugonjwa toka, unaondoka. Acha kwenda kwa wachawi. Amen. Amen. Naongea na wale wananisikia, jaribu hiyo. Umeomba kazi imeshindikana, acha kutoa fedha kwa kwenda kwa waganga, acha, jaribu hiyo. Sema nimetoka mautini, nimeingia uzimani, kazi ninayo. Amen. Supige makofi, mwapigie makofi. Au ikifanikiwa leta sadaka ya shukrani. Amen, amen. Unatembea na ilizi kwenye mfuko, mwisho wa siku wewe mganga wa kienyeji sasa. Kila unapokwenda na kailizi tu kwa kunilinda. Siku tukiamua kata kupiga hapo uondoke barabarani ndugu yangu. Amen, amen. Amen, amen. Jaribu hiyo. Unalala kuna mtu unaongea naye yuko mbali, usiku halali. Anaongea na mtu hapo usiku yeye halali. Yaani ikifika usiku bora mchana kuliko usiku halali. Jaribu leo useme katika jina la Yesu na wafunga mashetani na funga majoka na wala usingizi. Jaribu hiyo. Acha hiyo nyingine, wewe jaribu ile yenyewe original. Hiyo nyingine imetoka chini, hii imetoka juu. Si useme amen. Si useme amen. Na wewe jaribu hiyo kwa jina la Yesu. Jaribu hiyo, sema kabisa yule anayenisumbua nyumbani, kila nikilala usiku mara aje kwa umbo la funza, mara konokono, mara aje kwa umbo la nyoka, leo ninakukata. Jaribu hiyo, unashangaa. Unashangaa tu mtu jirani yako tu chai tu ameondoka. Sema kumbe ndo yeye bwana. Nini ameangukia na kitu kizito. Sema amen. Nini Kalvari? Tuna nguvu. Hebu sema tuna nguvu. Rudia tena, sema tuna nguvu. Rudia tena, sema tuna nguvu. Amen, amen. Na nguvu zetu sisi ni original, sio copy, ni original. Wapi? Zimetoka mbinguni. Kule ulikotoka wewe umekuja nazo. Sio tu mimi, kila mtu aliyezaliwa ana nguvu ya Mungu ndani yake. Kila mtu. Ukiona mambo yanakuwa na magumu, wewe sema tu Yesu nisaidie katika jina la Yesu. Sema hiyo original hiyo, utashangaa. Amen. Hata kuna wale nyingine sijui tawile itakucheleweshea. Tawile hiyo ni amna itakuchelewesha. Sema original hii kwa jina la Yesu. Ukisema hiyo kuna miamba inatikisika. Kuna majini mainua nasema hey, hey.
Yatikisika. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Haleluya. Haleluya. Yaani kuna mtu ana mashetani 100 kidogo. Kalogwa mpaka sura imekuwa kama vile kiasi. Kalogwa tukomee, hamna jaribu sasa mwenyewe chumbani. Sema tu katika jina la Yesu, mashetani mlioko ndani yangu mtoke, uende vurugu mechi lako. Wanaondoka wote na unakuwa sawa. Hapo unahitaji kwenda kununua maji na kuweza kujipakaza hivi, utakuwa maskini. Amen, amen. Hiyo hela bora ukaifanyia kitu kingine. Majeshi, majeshi yakipiga majeshi. Achana na masuala ya maji, jaribu video niliyokupa hii. Jifungie chumbani, tusema katika jina la Yesu, mimi sio wa kulogwa, mimi sio kwa maskini, magonjwa sio sehemu yangu. Hivyo ninayaamuru magonjwa yaniachie kwa jina la Yesu. Ukisema hivyo imekwisha. Amen. Sasa funga mishetani yako, mwisho wa siku ikutokee puani. Halo? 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 Naona muda wangu umeisha. Halo? Majeshi, majeshi. Si niendelee kesho?
Leo.
Tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee? Nyosha mkono juu. Sijamwona tena kinyosha. Tena wananyoshea roho. Wangapi wanasema tuendelee mchungaji? Hapo isharushiwa jiwe hapo. Shindo la kulegea kwa damu ya mama kondoo, nimeshindwa, silegei. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila matumaini yaliyopotea, sema leo, sema leo ninayarejesha kwa damu ya Yesu. Nimalizie na hili andiko alafu usimame kwa miguu yako. Na tena natamani tulisome ukiwa umesimama. Yako matukio 7 pale msalabani. Nimekutajia tukio la kwanza moja tu. Yako matukio 7. Sasa simama kwa miguu yako wakati na kusomea andiko wa Filipi sura ya 2 ule mstari wa 7 mpaka wa 8. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 7 na wa 8. Bali alijifanya kuwa hana utukufu. Hebu sema bali alijifanya hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Hebu shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu. Huyu ni Yesu. Akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama la mwanadamu, watu wakaanza chokochoko, si kama mwanadamu kale, si kama na milibali yako amezaliwa na mwanamke kale. Unaweza kusema ni Mungu, sio kama Mungu kale, kale kajibu la kawaida. Alijifanya ni mwana ni mwanadamu, kumbe kwa namna ya rohoni alikuwa ni Mungu. Amen. Ndugu yangu, kuna watu kwa namna ya kimwili unaweza ukawaza ni watu wa kawaida, kumbe rohoni wana maagizo kwa ajili yako. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo ninakuomba unitakase, unisafishe, unioshe kwa damu yako takatifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, ili nguvu zako zitende kazi ndani yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yale matumaini yaliyopotea, ile njia iliyofunikwa, jioni ya leo, jioni ya leo, sema kwa sauti, sema jioni ya leo, jioni ya leo naweka matumaini Kwenye biashara, kwenye kazi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Lile giza lililotanda kwenye biashara, kwenye kazi, lile giza lililotanda kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye afya yangu, sema jioni ya leo ninaliondoa giza la utumwa, giza la madeni, giza la kuonewa, giza la umaskini. Sema naliondoa jioni ya leo kwa nguvu ya msalaba. Ewe giza, ewe giza, ninakuondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe giza, ninakuondoa kwa damu ya Yesu, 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 ili nisione njia, njia ya biashara, njia ya kazi, njia ya masomo, njia ya ndoa. Sema naliondoa giza kwenye familia, ninaliondoa giza kwenye ndoa, ninaliondoa giza kwenye biashara, ninaliondoa giza kwenye kazi, naliondoa giza kwenye masomo, naliondoa giza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naliondoa giza kwa watoto wangu, naliondoa giza kwenye biashara yangu, naliondoa giza. Toka maneno hayo kwa damu ya Mwana-Kondoo. Anza kuomba sasa wewe mwenyewe, sema naliondoa giza katika jina la Yesu. Ile giza lililotanda kwenye familia, ile giza lililotanda kwenye kazi, ile giza lililotanda kwenye afya, ile giza lililotanda kwa damu ya Mwana-Kondoo. Peri ya masata, hili ya torobosete, peri ya masata, yandorobosata, hili ya torobosete, peri ya mama, hili ya mama, katika jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo unaliondoa giza katika jina la Yesu. Giza kwenye biashara, giza kwenye afya, giza kwenye kazi, giza kwenye ndoa, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yale matumaini yaliyoyeyuka, ile njia iliyofunikwa leo kwa damu ya Mwana-Kondoo naliondoa giza katika jina la Yesu, kwa nguvu ya msalaba, kwa damu ya Mwana-Kondoo naliondoa giza, naliondoa giza, naliondoa giza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ya mama
Naondoa giza, naondoa giza katika jina la Yesu, naondoa giza. Ewe giza uliyekaa kwa namna ya kutanda katika jina la Yesu, leo nakuachia kwa Kalvari, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Maana pale Kalvari mambo yote yalikwisha, pale Kalvari kila kitu kilikwisha. Kwa mamlaka jina la Yesu, naondoa giza uliyetanda kwenye biashara, naondoa giza uliyetanda kwenye uchumi. Rekebeseke.
Yesu, kwa damu ya Yesu, naliondoa giza, naliondoa giza, naliondoa giza, naliondoa giza kwenye familia yangu, kwenye kazi, kwenye afya, kwenye maisha yangu. Sema naliondoa giza kwenye ukoo kwa damu ya Yesu, kwenye kazi yangu, kwenye maisha yangu, ninaliondoa giza, ninaweka nuru kwa jina la Yesu. Nuru kwenye biashara, nuru kwenye kazi, nuru kwa watoto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kutamka sasa, naweka nuru. Sema naweka nuru sasa. Umeondoa giza, weka nuru sasa. Ninaweka nuru kwa watoto wangu, ninaweka nuru kwenye masomo, naweka nuru kwa damu ya Mwana-Kondoo, naweka nuru kwenye huduma. Heri ya mama, heri ya mama shekelele, heri ya mama shekelele, heri ya mama shekelele makapa. Ninaweka nuru kwa jina la Yesu, naweka nuru kwa jina la Yesu, naweka nuru kwa jina la Yesu. Nuru ya biashara, nione biashara, nione mafanikio, nione ushindi, nione afya, nione matumaini katika jina la Yesu. Ninaweka nuru kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninaweka nuru kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nitafanikiwa katika jina la Yesu, nitajenga katika jina la Yesu, nitaongezeka katika jina la Yesu. Naweka nuru kwa watoto, naweka nuru kwa familia, naweka nuru kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kwa nguvu ya msalaba ninaweka nuru, kwa nguvu ya Kalvari ninaweka nuru, nuru kwenye fedha kwa damu ya Mwana-Kondoo, nuru kwenye fedha kwa damu ya Mwana-Kondoo. Naweka nuru, naweka nuru katika jina la Yesu, weka nuru. Heri ya mama, heri ya mama shekepe, heri ya mama, heri ya mama, heri ya mama, heri ya mama, heri ya mama shekepe. Mume wangu aone nuru, mke wangu aone nuru, watoto wangu waone nuru, waone nuru ya kazi, waone nuru ya biashara, waone nuru kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu. Heri ya mama, naweka nuru kwenye njia zao. Heri ya mama, wazazi wangu nawekea nuru katika jina la Yesu. Heri ya mama, heri ya mama, nakuwekea nuru katika jina la Yesu. Nawekea kanisa hili nuru kwa damu ya Mwana-Kondoo, nawekea tena kazi nuru kwa damu ya Mwana-Kondoo. Heri ya mama shekepe, heri ya mama shekepe mama, heri ya mama shekepe mama, heri ya mama shekepe, heri ya mama shekepe mama kapa. Nawekea RP Emili nuru katika jina la Yesu. Nawekea MP Loisi nuru katika jina la Yesu. Nawekea MP Wema nuru katika jina la Yesu. Heri ya mama shekepe, nawekea MP Pendo nuru katika jina la Yesu. Heri ya mama shekepe, nawekea Shepherd Belial nuru katika jina la Yesu. Nawekea Edwin nuru katika jina la Yesu. Nawekea wokovu nuru katika jina la Yesu. Nawekea Esther nuru katika jina la Yesu. Nawekea Mary nuru, nawekea Mzaba nuru katika jina la Yesu. Naweka nuru juu ya Daudi katika jina la Yesu. Naweka nuru juu ya Yusufu katika jina la Yesu. Naweka nuru juu ya Sara kwa damu ya Mwana-Kondoo. Naweka nuru juu ya Teddy, naweka nuru juu ya Isaki katika jina la Yesu. Naweka nuru kwa kila mmoja mmoja ndani ya nyumba hii kwa damu ya Mwana-Kondoo. Naweka nuru, uone njia tena, uone mafanikio tena, uone ushindi tena, uone kupenya tena, uone watoto wako, uone kwa mafanikio yako. Na kuwekea nuru kwa jina la Yesu. Naweka nuru kwa jina la Yesu. Naweka nuru ya watendakazi wote kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa majina yao, kwa jinsia zao, naweka nuru juu yao katika jina la Yesu. Mauti isitaje kwao, magonjwa yasitaje kwao, kushindwa kusitaje kwao. Naweka ushindi, naweka mafanikio, naweka upendo, naweka upendo, naweka upendo, naweka upendo, naweka upendo, upenyo katika jina la Yesu. Upendo wa kiafya, upendo wa kazi, upendo kwenye ndoa, upendo wa kifedha. Naweka upendo kwa damu ya Mwana-Kondoo. Upenyo na familia yako, na upenyo na familia yako kwa damu ya Mwana-Kondoo. Upenye na Shepherd Otieno katika jina la Yesu. Upenye na mumeo kwa damu ya Mwana-Kondoo. Naweka upenyo katika jina la Yesu. Kwa yoyote Naweka upenyo kifedha, ushindi kifedha katika jina la Yesu. Rakakapa, ya mama shekete, ili ya mama. Hebu nyosha mikono wako, sema napokea upenyo, napokea ushindi, napokea upenyo, napokea ushindi. Pokea ushindi sana, pokea ushindi mtamba, pokea ushindi kwa jina la Yesu, kwa familia yako, kwa damu ya Yesu. Sema napokea. Heri ya masato shekepira mama kababa. Mabaya yasitaje kwako kwa jina la Yesu. Mauti isitaje kwako kwa jina la Yesu. Mauti juu ya Elia, mauti juu ya Matias, mauti juu ya familia yako isitaje kwako kwa jina la Yesu. Nasema isitaje kwako kwa jina la Yesu. Nasema isitaje kwako kwa jina la Yesu. Mungu akupe nafasi, akupe mahali palipo na nafasi juu ya mji wa Tabora, na wewe ujenge, uneemeke, ushinde na zaidi ya kushinda, na useme kwa sauti kubwa amina. Haleluya! Shangilie Bwana Yesu wa makofi.